Welcome back again, and today palivo kwa Senate mambo ilikuwa imechemka kabisa. Senator of Kirinyaga, Senator Murango, ameweza kudefend Senator Edwin Sifuna pamoja na Senator Godfrey Osotsi after those two Linda Mwananchi senators kutolewa katika kiti cha committee hapo hivyo Senate. Na kama tunavyojua, Senator Murango anakuanga akitumia Kiswahili cha fasaha, yani Kiswahili cha methali. Today ameweza kublast this government after kutoa akina Edwin Sifuna, and I want you to look at this video of Senator Murango.
Nitaongea kwa falsafa, kwa hivyo sitakuwa nikiongea kuhusu mtu yeyote, Mstahiki Speaker. Mstahiki Speaker, ukweli useme kwamba seneta yote ambaye ako katika jumba la seneti ako na uwezo wa kuketi na kujadili maneno katika kamati yoyote, lakini kama vile miti katika msitu, watu wote hawatoshani. Mstahiki Speaker. Mstahiki Speaker, katika kamati ya Wasimbu, ukijaribu kunielezea kwamba umemtoa Senator Sifuna kwa sababu hana uwezo, mimi naona ni kama katika vita unauza bunduki, unanunua fimbo na unaendelea kusema ya kwamba hii vita inahitaji fimbo. Ndio nzuri katika kupigana, Mstahiki Speaker. Mstahiki Speaker, wenye matege huwa anasema bora mwendo, usiangalie matege. Na tunajua fika ya kwamba uwezo wa wenye wametolewa kwenye kamati hawana, kwa sababu ni jambo limefanyika sana. Kwa muda tumekuwa tukinyamaza katika bunge la Seneti, tunasema ya kwamba heri tuwe niwe mfalme wa kimya changu kuliko niwe mtumwa wa maneno yangu. Na kwa sababu imefika leo, nataka niwe mtumwa wa maneno yangu, Mstahiki Speaker. Mstahiki Speaker, wale ambao wanatolewa kwenye kamati kwa sababu ya kisiasa huwa hawana uwezo. Na unajua mtu amekosa mate ya kumeza, hata ya kutema hawezi pata. Kwa hivyo watakuja wakae waone mambo ikiendelea. Lakini tukitaka kamati zetu ziendelee kwa njia inayofaa, tuangalie uwezo wa kila mtu kabla hatujamtoa, ili tuweze kuendeleza kamati zenu ipasavyo. Kwa sababu tukitumia kila siku kwa sababu ya kisiasa, hivyo tunaua, hivyo ndo tunaendelea kuwa kamati zetu, Mstahiki Speaker. Na nataka niseme hivi, unajua Mstahiki Speaker, nataka ulinzi. Unajua kiongozi walio wengi hapa naona ananifokea fokea. Nataka niseme ya kwamba tunajua hakuna kitu tunabadilisha hapa. Na sisi kama sisi ambao tulianzia tushaamua tena, hatutahangaika sana na rangi ya chai. Utamu wa chai ni sukari, tutaitafuta mahali pengine. Mstahiki Speaker, na wewe.
What's your point of order? No, proceed, Senator Murango. I hope you. Senator Murango, please proceed.
Lakini Mstahiki Speaker, unajua kuna watu Mstahiki Speaker, ningetaka niseme ya kwamba kuna wale ambao wametolewa.
Please give him 30 more seconds. Yes, I can see. Proceed. Clerks, please give him 30 more seconds to.
Asante sana Mr. Speaker. Hiyo ni kawaida bwana. Unajua wakati mwingine kuna wengine ukiongea sana akili upolepweta, na ndio unaona Mr. Speaker, kuna wengine wanapiga makelele nikiongea. Nilikuwa nikimaliza nikisema kwamba wale waliotolewa kwa kamati kwa sababu ya kisiasa, ni vizuri mjue fika ya kwamba hata seremala huwa anagonga msumari ulio wima, yenye imepinda ndio huwa inaachwa. Kwa hivyo kama seremala anatengeneza samani, msumari ulio wima ndio ugongwa na nyundo, ile iliyo kombo inabakishwa pale pale. Na kwa hivyo katika kamati zetu kuna misumari mingi ambayo iliyo kombo imebakishwa, lakini iliyo wima kama Sifuna, kama Osotsi ndio inagongwa, Mr. Speaker, na iko wazi Mr. Speaker. Lakini Mr. Speaker, namalizia kwa kusema ya kwamba tukitaka kwenda sambamba, tuache kutoa watu kwa kamati kwa sababu ya kisiasa, tuangalie kila mtu uwezo wake, Mr. Speaker. Asante Mr. Speaker. Umepitwa na wakati.
Senator Khalwale.
As you have seen, ladies and gentlemen, hapo hivyo ni Senate. Today ilikuwa Senate manze, and these two Linda Mwananchi wameweza kutolewa katika kiti cha committee, huyu Edwin Sifuna and Godfrey Osotsi, juu ya kwamba wako side ya opposition, waliweza kujitoa katika ODM, hawataki mambo na William Ruto. And my great fans, for now as we are talking, Edwin Sifuna ameweza kurut many seats for now as we are talking, juu Secretary General ishaenda, umesikia hii nyingine ilienda, and others zimeenda, almost like four fellow Kenyans. And vile mambo inavyoendelea, Edwin Sifuna ataweza kupewa another seat which is bigger, achana na hizi ndogo ndogo ambazo ameweza kutolewa, because for now they are many. And my great fans, huyu pia Godfrey Osotsi ameweza pia kutolewa katika viti zingine hapo hivyo ODM, na umeona ameweza kutolewa pia pale hivyo kwa Senate. So hawa wana oppose, wanaendelea kujionea mambo mabaya pale hivyo kwa government. For now hata mshahara yao haikuangi ikiweza kuingia vizuri, my great fans, because of opposing or not supporting William Ruto. And my great fans, Edwin Sifuna for now form yao ni kuregister Linda Mwananchi as a party, but today after kuingia pale hivyo going to register Linda Mwananchi, mambo imekuwa kigeugeu, haikuweza kuwa registered because there is someone alikujanga akaweza kuregister kitambo Mwananchi, na hakuwezi kuwa with two parties kukiwa na jina moja inafanana. So my great fans, lazima akina Edwin Sifuna waweze kutafuta another name for their party, na mjue ya kwamba Linda Mwananchi ilishakuwa viral, ndio maana walikuwa tu waitengeneze as a party, but for now itabidi wamechange, but we don't know kama hizo rally pia watakuanga wakiita Linda Mwananchi. We will know sooner or coming soon because I will keep updating you. For now, Linda Mwananchi tu they are in meeting, waweze kujiadiliana what's going on, but inaonekana ya kwamba this someone is someone from this government trying to block Linda Mwananchi not to be registered as a party, because ya venye imeweza kuvuma ikaona ya kwamba hapa hivi kutakuwa na kishindo, because for now William Ruto anaogopa tu Edwin Sifuna, because William Ruto mjue ya kwamba ana focus na side za Western na Luo Nyanza, na umeona ya kwamba hizo side Edwin Sifuna asha take over. So my great fans, hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa pale kwa Senate. Huyo ni Senator Murango, anakuanga akitumia tu Kiswahili cha fasaha manze, ni mamistari. Mnakumbuka another day wakibishana na Senator Cherargei pale kwa Citizen manze, ilikuwa tu funny tu tupu hadi Rashid akacheka. So my great fans, I will keep updating you what will be happening on Kenyan politics. Continue subscribing if you haven't subscribed to this video. Like this video so that it can be recommended to many people. And remember to share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.